Kunafungua milango ya Mungu mwenyewe kuwa adui ya watu wake ambao ama kuwapiga, kuwapeana kwa maadui. Na kisha hapa tunaambiwa pia kuna pembe zingine zinainuka kutupiga. Kuna tawala zingine ambazo zinainuka kutawanya miji. Kuna pembe ambazo zinainukia wale ambao ni wateule wa Bwana. Na nasema Nitafika kweli. Okay. Hizi pembe ambazo zimeinuka kutawanya Yuda, Yerusalemu na Israeli, akasema alionyeshwa, akauliza hizi ni nini? Akaambiwa hizi ndizo pembe ambazo zimetawanya. Akaambiwa usione Israeli, usione Yuda, usione Yerusalemu imetawanyika hivi uone ni bure. Usione hiyo biashara yendi uone ni bure. Usione mambo yako yanakwama ufikirie ni kawaida. Kuna pembe ambazo zinainuka. Kuna pembe ambazo ni responsible. Kuna nguvu ambazo wajua uovu wakati mwingine haupangwi na wale ambao watu unafikiria. Uovu unaweza ukapangiwa Amerika ukaja kuaffect biashara yako ukiwa huko ukiwa hujui. Kwa hivyo kila mara ukipambana, acha nifundishe kitu hapa. Wale ambao wana interact na hizi vitu sana, kuna viruses. Virus ikiingia kwa simu utakuwa unaifungua, kabla hujafungua inakuletea vitu hutaki. Hata hizi ads zinatoa, inakuletea programu yenye hutaki na inaanza hata kuliekiwa ijapigwa na inakuwa huwezi ukaenda next step whatsoever. Ukifungua hiyo program inaingia. Ukiweka pin inakuletea kama ni wimbo na inakuletea watu wanacheza mchezo hutaki na huwezi ukatoa pale. Hata ukifanya sijui nini hivi haitoki mpaka maybe kama ni kompyuta ziko different. Kuna wakati watu walituma virus kwa kompyuta wakati wa Kibaki. So mtu akifungua kompyuta yake namwambia Kibaki for president. Kama hujaweka yes, haiwezi ukaenda next step. Ukiwa unataka, ukiwa hutaki, sababu imetumwa virus. Virus ni unwanted program ama ni program ambayo hujaipangia, imetumwa na watu wengine. Na so hiyo virus ikitumwa ina affect hivyo. Hivyo ndivyo, usiende kwa virus sana utoke kwa point. Acha tunaongelelea kwamba the forces of darkness. Uovu unaweza ukapangwa. Hiyo virus huenda isitengezewe Kenya, inaweza ikatengezewa Amerika, lakini bora imewekwa kwa internet, simu yako inaweza ika access. Amen. Uliojua server za IEBC za Kenya ziko wapi? Eh? France. Amen. Pigia niko ni makofi mazuri. Nilikuwa nafikiri Gen Z wako wanajua sana. Sasa ziko France server za IEBC ya Kenya. IEBC, Independent Electrical Commission of Kenya. Ziko France na tuko hapa ili to minimize ile ability ya to hack them. Hizo ni zile maybe physical, lakini kuna ile iko kwa cloud maybe. So nataka mpaka tu muende France ndio turudie hapa hapa Kenya.